Mina likatalino nango, dede anyaluende, dede anyaluende, mina likatalino nango, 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 dede anyaluende, dede anyaluende, dede anyaluende, mina likatalino nango. Ashi, unajifanya mjanja kushengea shengea watoto wa watu. Sasa leo limekutokea puani. Mimi ndo mzee Kitumbi. Sasa basi, ile engo ile ya nyuma leo ndo namaliza kwako. Tena ukitoka hapa utawaambia na wenzio wale wote walikuwa wajifanya wajanja, ni mwafata ni mwatongoza tongoza, wamejifanya kunikataa. Basi kazi watakuwa nayo, lazima niwatoe engo ya mbele zao. Kikuwabe sasa. Sasa kijana, umeumia hii na kumalizia engo ya nyuma. Mina likatalino nango.
Mdogo wangu, unapaelewa hapa nyumbani kweli?
Dada, mimi hata sipaelewi hapa nyumbani.
Sasa mdogo wangu, ule ushauri aliosema mama mdogo siku ile unabidi tuufate. Hapa nyumbani tuondoke tu. Tukikaa hapa tutachina. Je, tutachina mdogo wangu? Tusimwendekeze huyu mzee. Kila siku hapa nyumbani tunaenda tunalala tunaamka tunalala tunaamka. Tumekuwa magogo sisi. Hata mimi nimechoka mdogo wangu, nataka niondoke zangu.
Ni kweli dada, yaani hapa nyumbani natakiwa tuondoke, maana huyo mzee tukimfuga sana tutazeekea hapa hapa nyumbani.
Ndio kinachofuata hiko, maanake Yesu anazingatia engo, si tusiolewe. Sasa na sisi tuzingatie engo hapa, tunaondoka.
Hata mimi hivyo hivyo nataka mimi niondoke.
Kama yeye alivyomuoa mama akaja naye hapa akatuzaa sisi.
Upumbavu wenu wote nimeusikia. Ushakuwa na midevu nyie za vifua, za midomoni, za katika videvu. Nataka kuniambia sheria ya hapa nyumbani nyamwe ijui? Ninachotaka mimi sheria ya hapa izingatiwe na ifate. Utoke hapa mwende huko mitaani mwenu huko, kaniletee ng'ombe zenu hapa nije kuwazingatia engo. Hicho ndicho kitaka mimi.
Mzee, tumechoka. Hatuzingatie hengo sasa hivi. Tunataka kuolewa. La sivyo tunaondoka tunaenda kwa mabwana zetu waliokuja kutoa mahali hapa, kutoa posa hapa. Si umekula hela za watu wewe hapa.
Ukijikuta wewe umechoka kuishi katika mji wangu, ukaona sasa umechoka, funga vilago vyako, fungeni vilago vyenu, mkusanye na muondoke, wala silalamika mimi eh? Kwa sababu nishajijua kama sina watoto na nyoka tu wadogo wadogo wanataka kuniletea ujinga hapa. Mshakuwa mnaota makucha sasa, mnaota uso. Ala, mtoke hapa. Ala.
Dada, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, za kwako?
Salama tu, sijui za huko kwenu.
Nzuri tu, sijui wewe.
Mimi nashukuru Mungu.
Samahani dada, nilikuwa naulizia kwa Sheikh Kitumbi, sijui ndo hapa?
Njoo hapa.
Samahani, namuulizia mke wake.
Eh, ni mimi hapa.
Nimekuwa vizuri. Samahani dada kwa hili ninalokuambia. Kuna jambo ambalo mume wako anafanya ambalo sijalipenda.
Jambo gani?
Mume wako amenikuta mimi niko na safari zangu. Alivyoniona ananisimamisha barabarani. Kajua labda ananiambia jambo la maana. Ninachoshangaa yule mzee ananitongoza.
Asante, mimi nashukuru.
Nashukuru kwa kuja kwako, kuja kuniambia, nashukuru. Na mimi nitaongea naye. Umeelewa? Lakini siku nyingine akirudia tena kuja kukwambia, naomba usije kuniambia. Kwa sababu mimi moyo wangu unaniuma sana. Umenielewa? Kwa wema tu, sio kwa ubaya.
Sawa mama, nimekuelewa.
Sawa.
Za saa hizi shemeji.
Asante shemeji. Nafikiri wewe umekosa maneno ya kuzungumza. Haya, ndio umepata kitu gani kwenda kumwambia dadako? Kama kwamba mimi nimekutongoza wewe. Haya, ndio umepata faida gani? Wewe huoni kama unajidhalilisha? Ha? Huoni kama unajidhalilisha? Sasa naomba unisikie. Tena uzingatie katika kichwa chako. Mimi sio mtu wa matani matani au masiala masiala.
Lakini shemeji.
Kelele. Lakini shemeji nini? Mimi sipendi. Naomba hichi ninachokinena hapa uwe mwanzo na mwisho. Mimi nitaendelea kuwazingatisheni engo mwanzo mwisho warembo kama nyinyi. Siwezi kabisa kuvumilia nikiwaona warembo kama nyinyi. Unafikiri naweza kuvumilia? Lazima niwazingatisheni engo ili kukaeni katika nafsi yenu mupate moyo molole. Leo nakwenda kusema kwa dada yako. Arabui wewe. Steady kai dutie.
Vipi ndugu yangu?
Niambie.
Ndugu yangu, afadhali hata nimekuona. Hivi shemeji yako ana matatizo gani?
Kivipi?
Kivipi tena? Yale masuala ambayo tulizungumza siku ile ulikuwa unanieleza.
Yeye kunitongoza mimi?
Sasa je?
Ehe.
Asinitongoze mimi nini?
Amekutongoza?
Ndugu yangu. Mimi tena unavyojua siwezi kukaa na dukuduku rohoni.
Usiniambie.
Nikatoka hapa mguu mmoja mguu mosi. Nikamfuata dada yako. Nikamueleza niliyomueleza.
Na dada yangu akasemaje?
Ana la kusema. Mwenyewe anashangaa. Nikamaliza hapo nikasema sasa nikimuona ndugu yangu na mimi nimueleze. Shemeji yako amezidi. Mbona anawadhalilisha namna hiyo?
Ila mimi nilikwambia rafiki yangu, lakini mkaona kama shemeji yangu unamuonea. Umeona sasa alivyokukuta na wewe? Haki ya Mungu.
Kwa kweli hapana. Amezidi.
Mimi mwenzako unavyoniona hapa dadangu nilishamwambia. Kwa hivyo unavyozidi kumwambia dadangu unazidi kumuumiza. Na mtu mwenyewe yule ana mapresha. Yaani dadangu namjua mwenyewe hawezi hata kustahimili kitu yule. Kwa hiyo ulivyomwambia naona kama unamzidishia matatizo.
Haya bwana, ndio hivyo shoga yangu. Haya basi baadaye.
Haya poa.
Ya, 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 siku yako imefika. Ya, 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 siku yako imefika. Ya, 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 siku yako imefika. Ya, ai, ya, ai, ya, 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 siku yako imefika. Ya, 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 siku yako imefika. Ya.
Dunia hii. Ama kweli ukistaajabu ya mzee Kitumbi utayaona mzingatia yengi. Naona hapo ulikuwa zaidi ya masharafu.
Umekosa singeli tu hapo.